Baada ya Watanzania wengi sana na Wabongo ambao wamepita kwenye page mbalimbali za udaku na kukutana na zile video clip ambazo zinasambaa kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz walichokifanya stejini, lakini pia na hizi hekaheka zinazoendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuonyesha kuchukizwa sana, kutaka ufafanuzi na kuuliza kwamba kwa nini wanafanya vitu hadharani na ni kipi haswa ambacho Diamond anategemea kukifanya kwa Zuchu, wakati tumeshaona akifanya mengi tu na matukio mengi ya ajabu kwa wanawake wake wengi ambao tayari ameshawahi kuwa nao kwenye mahusiano. Sasa unaambiwa heka heka za Diamond na Zuchu ni kwamba Zuchu amejoin Young Rich and African Young Famous ile season, na hizi hekaheka zote ambazo wanazifanya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni kwa sababu wanarekodi hiyo show yao. Kwa hiyo wanafanya vitu vingi sana sasa hivi na ni kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia na kuona. Kwa hiyo ndio maana hata ukifuatilia zaidi utakuja kugundua kwamba ninachokizungumza ni kweli, kwa sababu kuna siku kuna picha moja ambayo Zuchu alipakia juzi kati tu kabla ya hiyo show, ikawa inamuonyesha yuko maeneo ya South Africa kwenye mazingira ya nyumba ya Zari the Boss Lady. Watu mpaka wakaanza kujiuliza kwamba it's like hey, ni kweli kwamba Zari the Boss Lady amempokea Zuchu, inakuwaje Zuchu anaonekana kwenye house ya Zari the Boss Lady huko South Africa? Sasa najua hatukupata majibu watu wengi baada ya kuona zile clip za video zikisambaa, lakini pia na zile picha. Sasa ndo hivyo heka heka hizi ambazo tunaziona kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni kwa sababu naye Zuchu ni moja kati ya mtu ambaye atakuwa kwenye season ya Young Famous and Africans hivi karibuni, ambako tutajionea mengi jamani, na tutajionea mengi haswa, sio kidogo. Kwa hiyo wanafanya kurekodi for the show, na ndio maana tuliona hata Zuchu alienda kuwarudisha watoto South Africa, maana ilikuwa inatakiwa ambaye hawarudishi au warudi wenyewe, lakini at the end of the day tuliona Zuchu ndiye ambaye aliwarudisha hawa watoto South Africa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, na hata Tanasha Donna Oketch maybe anaweza akaapia kwenye hiyo season ya Young Famous and Africans, maana ni vitu ambavyo wanavitengeneza, wanaishi ule uhalisia. Lakini sasa mimi naona ni drama tu, kwa sababu hakuna uhalisia hapo. Yaani ukiangalia utagundua tu kwamba ni drama drama, lakini ndo hivyo wanatengeneza ili ifanane iende kuwa real. Mimi nahisi katika mtu ambaye kwenye Young Famous and Africans, kati ya hawa wanawake wote ambao wako kwenye mahusiano ama waliwahi kuwa kwenye mahusiano kimapenzi na Diamond Platnumz ambao wamemzalia mababy mamas, mimi naamini ambaye atakuwa anaishi reality kwenye ile Young Famous and Africans labda ni Zari tu, lakini hawa kina Zuchu, Tanasha Donna Oketch, especially Zuchu, itamuia vigumu sana kwa sababu itabidi afanye vituko vingi sana, lakini pia atakuwa haishi uhalisia kabisa kwa sababu kuna drama nyingi humo ndani itabidi azifanye ili aendane nao, ili akae sawa. Lakini mimi naisubiri kwa hamu, sio kwa timbwili la session ambayo itakayokuwepo, kwa sababu mimi naamini season zitakazokuja hapo mbele itakuwa ni hatari kwenye zile episode ndani ya hiyo season itakayotoka. Mimi sijui itakuweje kwenye Young Famous and Africans, lakini mimi naamini kwamba Zuchu amejoin hiyo Young Famous and Africans, lakini naamini itakuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo yeye anazipitia. Lakini watu wengi wamemshukuru wakasema hongera yake Zuchu, wakasema kabisa kwamba ndio maana Zuchu alipendeza zaidi wakati wanaelekea Rwanda, lakini pia tuliona jinsi gani ambavyo Zuchu hata ile alivyokuwa kule South Africa akawarudisha watoto South. Kwa mfano utajiuliza ni kwa nini wale watoto hawakupakiwa tu kwenye ndege warudi wenyewe South, au ni kwa nini Diamond hakufanya vile, au ni kwa nini asingewarudisha tu kama ambavyo aliwachukua. Lakini ndio maana Zuchu kuwarudisha watoto juzi, it's all kwa sababu ya kurekodi hiyo show ili show ikamilike ikae vizuri, tuone kweli hawa wana chemistry nzuri. Lakini deep down tunakuja kugundua kabisa ya kwamba wala hakuna hata ni mauongo uongo, ni mavitu mengi ambayo yatakuwa yamefanyika, drama zitakuwa ni nyingi sana, cause we all know kwamba Zuchu atakuwa anapitia situation ambayo kwa upande wake itakuwa ni ngumu sana. Lakini ndo hivyo, eka eka zote ambazo tunaziona, Vitu vyote ambavyo vinafanyika, heka heka zote tunaziona kutoka kwa Zuchu, Diamond Platnumz, sijui imepanda imeshuka imeteremka, hayo yote yanafanywa kwa ajili ya ile season, ni kukamilisha season, ni moja kati ya drama na real life ambayo tutaikuta tutakapokuja kutazama ile season Young Famous and Africans, ambako tumekuwa tukiona drama nyingi sana. Sasa sijui itakuwaje hivi Fantana atamit na Zuchu humo ndani, maana tunajua Fantana yeye alisema kwamba Diamond aliclaim na kusema kwamba hana mahusiano ya kimapenzi pamoja na Zuchu. Kwa hiyo akawa anasema just friends, yeye hana mahusiano ya kimapenzi. Fantana akashangaa, inakuwaje huyu mtu anakana while we all know kwamba ana mahusiano ya kimapenzi tena na Zuchu, na huyo bidada ni famous kwa huko kibongobongo kwa TZ, lakini akawa anawaambia marafiki zake kwamba anawanda ni kwa nini Diamond Platnumz anamkana Zuchu ile live. Sasa naamini sasa hivi sasa sijui kama anamkana tena au atafanyaje kufix hili, kwa sababu we all know kwamba Zuchu atakuwa mule ndani na itabidi sasa naye pia iwekwe wazi kwamba wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Mtu pekee ambaye anajua kabisa kwamba Zuchu na Diamond wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, Zari the Boss Lady, anajua na yupo fine kabisa na hiyo issue, yeye hana tatizo lolote. Lakini mimi nazidi kushangaa na nazidi kushangazwa zaidi, na nitabaki kushangaa kwa sababu sijapata majibu. Uliza maswali mengi tu kwamba inakuwaje, ataendo vipi zile situation za mule ndani, kwa sababu huwaga ni ekaeka, sio kitoto, huwa ni ekaeka sana. Lakini sasa tuliona pia katika ile clip ya video ambayo ilikuwa inasambaa sana Instagram. Hope hadi sasa hivi hiyo clip ipo Instagram inasambaa sana pale Zuchu wanachokifanya na Diamond Platnumz, lakini pia unazidi kuenjoy hiyo clip ya video, vitu ambavyo wanavifanya Zuchu hapo pamoja na Diamond Platnumz. Utajiuliza kwamba mbona kama wamejiachia sana, mbona wanafanya vitu vingi sana kwenye stage. Yani haya mapenzi ya Zuchu pamoja na Mondi yani yamekuja kuwa kama yale mapenzi ya Vanessa Mdee pamoja na Jux ambayo walikuwa wanayafanya huko kwenye stage, kwenye Fiesta, walikuwa wanafanya vitu vingi sana. Lakini haya mapenzi siku zote huwaga hayaishi vizuri, yanaishaga na heka heka, yanaishaga na machungu, kuna kuwaga na vituko vingi, kuna kuwaga na matukio ya kutosha. Lakini ndio hivyo, kuna vitu vingi sana ambavyo vilifanyika Kahama kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Tuliwaona walifanya vitu vingi sana. We all know kwamba walifanya vitu vingi ambavyo viliwafanya mashabiki wakawa wanauliza maswali mengi sana, na kila mtu akawa yuko surprised, akawa anashangaa na kushangazwa zaidi kwa kile ambacho waliweza kukifanya kule Kahama. Kila mtu akawa na comment, wakawa anasema lakini ni vibaya sana kumtumia Zuchu na huyu ni mtoto wa Kiislamu, alafu at the end of the day haji kuolewa. Hii inakuwa inamharibia hata CV yake yeye, ina maana Zuchu atawezaje tena kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi? Lakini mimi nataka niseme huyu ni star, ni maarufu, na naamini hata kama ingekuta yuko kwenye mahusiano na mtu wa kawaida tu lazima angefuatiliwa. Otherwise ikute ameamua kufanya iwe private sana na hata asiweke wazi kama yuko kwenye mahusiano, labda ndicho ambacho kinaweza kikamsaidia Zuchu. Otherwise bado atazidi kuumbuka tu na watu wengi kuweza kumjaji kwa namna watakavyoona. Lakini kuna watu huwa wanamchukulia kwa tofauti, kuna wengine wanamchukulia wanaona kwamba anafanya sahihi. Kwa hiyo inategemea, ila ndo hivyo eka eka za Zuchu na Diamond Platnumz. Zuchu ni miongoni mwa mastaa ambao watakuwepo katika season itakayotoka Young Famous and Africans. Lakini pia niwakumbushe tu niwaambie kwamba Zuchu naona na Diamond wanazidi kujifetua tu kichwa. Tukumbuke mama mkwe, mama yake na Zuchu alisema kabisa yeye hamjui Diamond wala hajui kama kuna mahusiano ya kimapenzi na Diamond, kwa sababu Diamond hajawahi kuja kumposa mtoto wake wala hata kujitambulisha.